Jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro linawashikilia watuhumiwa 47 kwa tuhuma za kusafirisha na kuuza dawa za kulevya ikiwemo misokoto ya bangi 269, kilo 32 za mirungi na heroin. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Wilbrod Mutafungwa amesema kukamatwa kwa watuhumiwa hao kunafuatia operesheni ya siku 6 iliyofanywa na jeshi la polisi katika wilaya zote za mkoa huo. Sauda Shimbo ana taarifa zaidi.
Kwa watuhumiwa 47 na jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro kunafuatia kufanyika kwa operesheni ya siku 6 ya kuwasaka na kuwakamata wale wote wanaotumia kusafirisha na kuuza madawa ya kulevya. Akizungumzia operesheni hiyo, kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Wilbrod Mutafungwa amesema vita ya madawa ya kulevya ni kubwa, kwani vijana wengi wamekuwa wakijihusisha na madawa na kutumia mbinu nyingi katika kusafirisha.
Tunajua vita hii ni kubwa. Bahati nzuri ni kwamba njia wanazotumia wafanyabiashara wa madawa kulevya hususan mirungi na bangi katika mkoa wa Kilimanjaro, mbinu zote wanazotumia sisi jeshi la polisi tumekwisha baini. Maeneo ambayo yamekithiri kwa biashara hii, jeshi la polisi tumekwisha baini. Operation hii ambayo tumeianza ni misako endelevu katika mkoa wetu. Tutaendelea kuwakamata watu hao kwa kutumia nguvu zote tulizonazo.
Kamanda Mutafungwa akazungumzia pia changamoto anayokabiliana nayo katika kupambana na dawa za kulevya.
Kwa hapa Tanzania sheria inakataza biashara hii, na mnajua mkoa wetu wa Kilimanjaro una eneo kubwa ambalo limepakana na nchi jirani ya Kenya. Sasa iko dhahiri kwamba sehemu fulani ikitokea kwamba watu wamebinywa na sehemu nyingine ikatokea kwamba watu wameruhusiwa, ina maana ni swala tu la kibiashara, swala la demand na nini na supply.
Akizungumza katika uzinduzi wa kampeni ya kufanya mazoezi, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Said Meck Sadiki amesema swala la madawa ya kulevya kwa mkoa bado ni changamoto inayorudisha nyuma utendaji kazi wa wananchi.
Kuanzia Januari 2016 mpaka Januari hii iliyoisha ya 2017, jumla ya makosa 626 ya madawa ya kulevya yalikamatwa katika kipindi hicho, ambapo jumla ya watuhumiwa 689 walikamatwa na kesi 385 zilifikishwa mahakamani. Miongoni mwa kesi hizo zilizofikishwa mahakamani, kesi 103 zilifanikiwa mahakamani kwa watuhumiwa kupatikana na hatia na kupewa adhabu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kulipa faini na nyingine kutumikia vifungo jela kwa vipindi tofauti tofauti. Wawili kati yao katika hizo kesi nilizosema 103 zilizohukumiwa, watu wawili walihukumiwa vifungo vya maisha.
Nikiripoti kutoka Moshi, Sauda Shimbo, TBC.
Mkuu.